Na ikiwa ni siku njema, siku ya Jumatano, kama ambavyo tumepata nafasi ya kushiriki kwa vingi. Sala kwanza tulipata nafasi ya kuanza na tafakari ya nyimbo za dini zilizoombwa siku ya jana na wasikilizaji. Tukaendelea mbele katika sala la pili kwa kushiriki injili ya siku na tafakari, kisha maisha ya mtakatifu wa siku, ambapo leo basi mama kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Cecilia mfiadini na shahidi. Na kwa namna ya kipekee basi tunapotafakari huyu aliyesoma wa waimbaji studioni hapa, hatuko peke yetu, tunao ugeni mkubwa kabisa, na kwa heshima na taadhima, isipokuwa ya ndugu yangu mmoja hapa anakaa kihuzuni huzuni, utafikiri hana sherehe leo, ama mwenzetu haufurahii kwa sababu umekaa kihuzuni sana. Una shida gani? Hakuna hata chai? Hakuna chai?
Hakuna hata chai.
Aha, sasa unamaliza kwanza kazi. Kazi kwanza, alafu ndo naendelea na chai.
Nimepata matumaini.
Aha, basi walau kutuonyesha hayo matumaini, kwa sababu leo ni kumbukumbu ya Mtakatifu Cecilia. Tupe kionjo kidogo cha Mtakatifu Cecilia, chochote kile unachopenda wewe, wala ukiitikio tu. Umenichokoza. Peke yako, peke yako.
Peke yangu tena.
Ndio. Ili tuone kama huo uhai umerudi ama vipi.
Tumsaidie.
Kwa sababu amekuhurumia.
Waroja.
Ewe Mtakatifu Cecilia, somo wetu. Ewe Mtakatifu Cecilia, mwombezi wetu. Mama salamu, mara mia salamu, marefu salamu, mama mwema. Mama salamu, mara mia salamu, marefu salamu, mama mwema.
Hongereni sana kwa kutupa tafakari ya Mtakatifu Cecilia, lakini kiporo chako kitabaki kwa sababu kuna nilitaka uimbe wewe. Wanasema siku zote kina mama huwa wana huruma. Akakuhurumia akasema tumpige tafu, utaimba tu. Yaani kabla ya kutoka hapa utaimba.
Nitatunga mwingine hapa hapa.
Kwa hiyo anza tu, hata ukitunga sawa, lakini utuimbie, ndicho cha msingi.
Sawa, sawa.
Msikilizaji, kama ambavyo umesikia, basi hawa ni miongoni mwa wale wengi ambao wanasherehekea. Leo ni kumbukumbu, lakini kwao ni sherehe kwa sababu amekuwa akiwaongoza waimbaji, akiwaombea na zaidi sana kama mfano mwema katika maisha na utume wao. Kwa sababu daima alikuwa akiimba tenzi. Mara zote alikuwa akimwimbia Mungu tenzi wa sifa na shukrani. Akawapa nafasi pia waimbaji kupata nguvu ya kuendelea kumuimbia na kumtukuza katika yote. Na ndio maana basi leo katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa tukasema hapana, haitapita bure bure. Tupate viongozi, tupate wawakilishi kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, ambao ni viongozi wa utume wa wanasema utume wa uimbaji UKWAKATA Tanzania. Watupe nafasi na kutushirikisha mengi juu ya utume huu wa uimbaji, lakini watuambie katika Jimbo Kuu Katoliki Dodoma wamepanga kusherehekea vipi siku ya somo wao, ama wamepanga kufanya vipi sherehe ya somo wa waimbaji wote. Kwa niaba ya wageni wangu hapa natamani tuanze kwa kufahamu ni kina nani, lakini kwa namna ya kipekee kwa sababu tunaye mama pekee hapa aliyemuonea huruma mmoja wa wageni wangu hapa, akasema wampige tafu, basi aanze kujitambulisha, alafu baada ya hapo tutaendelea na wengine. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi jina langu naitwa Catherine Mazengo, ni mweka hazina wa utume wa uimbaji Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Asante, karibu sana.
Asante.
Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya kwanza.
Aha, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Laurian Nyoni, mwalimu kiongozi utume wa kwaya Katoliki Jimbo Kuu Dodoma.
Karibu sana. Kumbe ni mwalimu kabisa kiongozi. Alafu tunasema uimbe peke yako unastuka, wakati kwenye kwaya mnaimbishaga watu mmoja mmoja. Karibu sana
Asante ndugu mtangazaji, tumwimbie Bwana katika kwa jina naitwa Ludovic Christian Chogwe, mwenyekiti utume wa kwaya Katoliki jimbo la Dodoma.
katika roho na kweli.
Tunasema UKWAKATA, jimbo kuu la Dodoma.
Sawa, kwa tunaye mwenyekiti, tunaye mwalimu kiongozi ambaye ni makamu mwenyekiti, na tunaye pia mweka hazina.
Naam.
Karibuni sana katika studio za Mwangaza FM. Naamini si mara ya kwanza kufika, lakini imekuwa muda mrefu kidogo toka mfike.
Asante sana, asante.
Asante sana.
Basi kwa kuanza nianze kwako mwenyekiti. Tunapomzungumzia Mtakatifu Cecilia tunamzungumzia yule ambaye ni somo wa waimbaji wote. Pengine walau kwa uchache, ninyi kama waimbaji mnamtambua vipi huyu Mtakatifu Cecilia?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kama ulivyosema, Cecilia ni somo wa waimbaji, lakini kabla sijajua tunamtambua vipi, ningekupa kwa kifupi tu ka historia kake. Leo tunazungumzia habari ya Mtakatifu Cecilia.
Historia yake na Mtakatifu Cecilia kwa ujumla.
Cecilia kama tulivyosikia, yeye ni mzaliwa wa familia jamaa takatifu pale tukufu pale na takatifu pale Italy, Roma pale, na alizaliwa kati ya karne ya pili na ya tatu kadiri ya historia inavyoonyesha.
Ndio.
Sasa tunaambiwa Cecilia baadaye, na alizaliwa kwenye familia yenye uchumi mzuri sana, lakini baadaye wazazi wake kwa sababu waliamuru aolewe na mtu mpagani. Mtu mpagani huyo alikuwa anaitwa Valerian, na yeye alikuwa pia ni mtu ambaye ana mali na uchumi wake ulikuwa mzuri.
Ndio.
Sasa tunapotaka kwenda kwenye swali lako, nini tunajifunza baadaye? Wanafamilia walipokubali aolewe, basi siku ile ya sherehe na cheleko cheleko nyingi, Cecilia yeye alikaa pembeni kuwasikiliza ndugu jamaa na marafiki wakati wakipiga zumari, vinanda na shangwe zote kusherehekea sherehe yake. Yeye hakuwa na raha ya ile sherehe iliyokuwa inafanywa kwa sababu alikuwa anajua nini kinataka kufanyika.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye walipompeleka kwenye nyumba kule ya mume wake ambaye ni Valeria, tunaambiwa wakati ule kwanza, wakati wanafanya shangwe na sherehe ile, yeye alikuwa anaimba kimoyomoyo tenzi akimsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Bila shaka alikuwa anaambia Mungu, unikinge na haya mambo mengine mengine.
Ndio.
Kwa hiyo zile tenzi alizokuwa akiimba na kumsifu Mungu ndizo zilizompelekea baada ya kupelekwa kwa mume wake, alimuomba Valeria kwamba hapana, ukitaka kuwa salama usiniguse mimi mwili wangu. Na hilo jambo lilimshtua sana Valeria ambaye alikuwa mchumba wake. Akataka kujua ni kwa nini, akamwambia mimi ninao malaika wanao nilinda. Mimi ninao malaika wanao nilinda, kwa hiyo ukinigusa tu utapata shida, utadhulika. Sasa kwa kuwa aliamini hivyo, akasema nataka kuwaona malaika zako hao wanaokulinda. Basi akamwambia ukitaka hilo nenda ukabatizwe, nawe utawaona.
Ndipo utawaona malaika.
Kwa kweli alivyobatizwa na kuja, aliwaona malaika wale wakiwa wamesimama pembeni yake, yeye akiwa ameshika, wakiwa wameshika mataji ya maua ambao walikuwa wakimpamba Mama Cecilia.
Ndio.
Basi kwa kifupi, kumbe sisi tunajifunza nini? Tunajifunza kwake imani. Sisi kama waimbaji tunajifunza kwake imani kubwa kwa Mungu.
Imani.
Kwa maana Cecilia alimwamini sana Mungu, alijitoa sana kwa Mungu. Ukisoma hiyo historia yake hadi mwisho, alitamani kufa. Alifika kifo cha ufiadini kwa ajili ya kumpenda Mungu na kuamini kwamba Mungu ndiye mtenda wa yote. Lakini ukisoma historia yake katikati hapa, unaona kupitia yeye watu kama wanne walibatizwa, waliongoka na kubatizwa, akiwepo mume wake huyo mchumba wake Valeria, lakini alikuwepo Tiberius na mdogo wake Tarsisius na wengine.
Kaka yake.
Kwa hiyo unaona katika hali hiyo, na hata mwishoni anapoendelea kung'ang'anizwa na wale wafalme akitaka kuikana imani yake nini, bado alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo hapa tunajifunza nini sisi kama waimbaji? Na sisi tunapita kwenye changamoto chache zisizofanana, yawezekana kama hizo, lakini zinazofanana na hayo.
Ni hizo.
Kumbe katika hayo yote tunapaswa kumwamini Mungu na kumkiri Mungu, na ndiyo maana tunaposema tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Kwa hiyo lazima tufanye yale ambayo ya kweli katika imani ya Kikristo na katika kumwamini Kristo, ili siku moja na sisi tuje tutoboe mbinguni. Asante.
Naomba nije kwako Mwalimu Laurian Walter Nyoni. Amezungumza mwenyekiti hapo ya kwamba kwa Mtakatifu Cecilia kikubwa ambacho tunakichukua kama waimbaji, cha kwanza ni imani. Kwako kitu gani ambacho waimbaji wote wanakipata kutoka kwa Mtakatifu Cecilia
Ya, tumwimbie Bwana.
katika roho na kweli?
Mbali na kuwa na imani, lakini kuwa mtiifu kwa wito wako binafsi. Unaona?
Ndio.
Yeye Mtakatifu Cecilia alishajiona kwamba yeye mwelekeo wake uko wapi. Unaona? Familia, ndugu na wengine wote wanalazimishwa kwamba afanye nini? Aolewe.
Aolewe.
Lakini alikuwa anajua mlengo wake uko wapi. Bado akabaki, yani kwamba dhamira yake inamwambia kabisa mimi huko kwenye kuolewa hapana. Sisi pia kwa wanaukwakata, wanakwaya, wakati mwingine tunajiona kabisa kwamba sisi tumeitwa, wito wetu ni huo, utume wa uimbaji.
Ndio.
Tunautumikia kiuaminifu kwa namna hiyo? Kama ukiwa mwimbaji alafu vinatokea vitu vya kukukwaza kwa namna moja ama nyingine, kiasi kwamba mpaka unarudi nyuma na kuona kwamba utume huu haukufai kwa sababu tu ya vitu fulani vimekukwaza, hapo tunaenda kinyume kabisa, hatujifunzi kwa nani? Kwa Mtakatifu Cecilia.
Kwa Mtakatifu Cecilia.
Tunaona makwazo mengi, makwazo yameanzia kwenye familia yake, lakini ameshapelekwa hadi kwa mume wake. Mpaka anafika kwa mume wake anamwambia, kwa nini? Kwa sababu anaona kwamba yeye wito wake upo sehemu fulani. Sisi tunaona wito wetu upo kwenye uimbaji, lakini unafika pale mwanakwaya, wakati mwingine mwanakwaya amekwazwa tu labda na mwanakwaya mwenzake. Anasema basi mimi siji kwenye kwaya, siji kwaya, naacha kwaya. Unaacha kwaya kwa sababu umekwazwa na mtu, unaona? Kwa hiyo kwa kupitia Mtakatifu Cecilia basi itujenge kwamba oh, kumbe kwa Mtakatifu Cecilia ilikuwa ni makubwa zaidi kuliko haya, na tunaweza kufuata wito wetu.
Asante. Nije kwako mweka hazina wetu. Pengine wewe kama mama, kama mwanamke, kwa Mtakatifu Cecilia umejifunza nini hasa hasa katika utume wa uimbaji?
Asante, tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Kwanza mimi cha kwanza nafurahi, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu msimamizi wa sisi waimbaji ni mwanamke. Kwa hiyo hiyo ni tosha kabisa kuona kwamba sisi wakina mama ni jasiri.
Ndio.
Lakini basi kutokana na historia ya Mtakatifu Cecilia, mimi binafsi ambacho nimejifunza kutoka kwake, yule mama alikuwa ni jasiri sana. Alikuwa jasiri sana kutetea imani yake, lakini pia alikuwa na msimamo. Yaani hakutetereka na vitu vya ulimwengu vya kupita, alisimamia sana msimamo wake kutetea imani yake. Kwa hiyo binafsi kama mimi najifunza, hasa sisi kina mama tuwe na misimamo. Unajua unaweza ukakaa pengine labda muda mrefu hujapata mchumba, hujapata mume, inakuja kutokea kama kwa Mtakatifu Cecilia umepata mume, badala ya kutafakari kushikilia msimamo wako, basi unapaparika, unakuwa na haraka, yani ile tu kwamba umepata mchumba basi tayari imani yako imeshatetereka, unaona huku ndio mahali pa kwenda. Lakini tumeona jinsi Cecilia alivyokuwa na msimamo, alivyokuwa jasiri kuitetea imani yake, na kwa kupitia yeye hata yule ambaye alikuwa ni mume wake basi alipata imani na akabatizwa kupitia Mtakatifu Cecilia. Kwa hiyo niombe sisi kina mama na wanakwaya kwa ujumla, kupitia somo wetu tujifunze kuwa na misimamo na tujifunze pia kuwa jasiri.
Usitake kutuaminisha na kutuambia ya kwamba kwa mfano kwa maisha ya sasa unaimba kwaya, mnafanya mazoezi, tuchukulie tu mfano rahisi, mnaanza mazoezi saa 11 ama saa 10.
Ndio.
Muda wa kurudi saa 12:30 ndo labda mnamaliza zoezi. Unafika nyumbani muda umeenda, pengine unakaa mbali na kwaya unakoimba ni mbali pia. Unafika nyumbani saa 2 usiku, hujapika. Mume anakuambia chagua moja kati ya mawili, kwamba uache kwaya ili uhudumie familia ama uendelee kuimba alafu familia uitelekeze. Hapo msimamo uweje?
Hapo sasa kinachotakiwa hapo ni busara. Ni busara kwa sababu hayo tunakutana nayo sana katika familia zetu, kwa sababu wengi ni kina mama wa familia, wengine ni watoto wa familia, wengine ni kama hivyo. Kwa hiyo unaporudi nyumbani umechelewa kwa sababu ya kumwimbia Bwana, hautakiwi yani kuwa na ile yani kutumia kauli ambazo si nzuri.
Si nzuri.
Pamoja na kwamba unatetea imani yako, lakini pia unatakiwa utumie busara katika kulinda pia familia yako. Kama mume wako amekuruhusu nenda ukaimbe kwaya, au pengine wewe ni dada wa kazi umeruhusiwa na mama, nenda kaimbe, hakikisha kwamba pia na kazi za nyumbani zinaenda. Basi ikitokea bahati mbaya umechelewa kwa sababu ya kumtumikia Mungu, basi jaribu kujitetea kwa busara, sababu za msingi zilizokufanya wewe ukachelewa. Pengine mlikuwa kwenye mazoezi, mna mazoezi maalum kwa ajili ya kurekodi au mazoezi maalum kwa ajili ya ziara, lazima mchukue muda kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo ukichelewa kufika nyumbani, basi jaribu kueleza ukweli, sababu zilizopelekea wewe kuchelewa, na isiwe sasa unatumia njia hizo, yani unatumia hizo sababu kila siku. Ikitokea bahati mbaya, basi tujitahidi kuwa wakweli, tusimame katika ukweli na tujitetee kwa busara. Naamini hata baba nyumbani atakuelewa. Kwa hiyo nadhani inahitajika busara katika kutatua hayo.
Asante. Katika uimbaji huu kuna changamoto kama ambavyo wamezungumza watangulizi waliopita. Kuna changamoto nyingi. Natamani utushirikishe changamoto kubwa ya uimbaji hasa katika uimbaji wa jumla Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, kama ambavyo sasa hivi shirikisho linavyoendelea. Tunasema shirikisho kwa sababu ni kwaya zinazohusika kwanza ni kutoka maeneo tofauti tofauti. Changamoto gani hasa mnazokumbana nazo huko?
Kwa kweli changamoto tunazokutana nazo, kwanza mahudhurio hafifu. Ukichukulia jimbo letu la Dodoma, acha wale wanaotoka dekania za mbali na Dodoma mjini. Hapa mjini tunazo dekania kadhaa. Kuna watu wanatoka maeneo ya Swaswa, Nkuhungu, Kizota, maeneo ya Kanisa Kuu, lakini mahudhurio ni hafifu sana kwa sababu tuna kwaya nyingi mno zaidi ya 270. Na hapa mjini tu kuna kwaya ni nyingi zaidi ya 100, lakini mahudhurio ni hafifu sana. Kwa hiyo tunapata changamoto na hatuna majibu sahihi kwamba kwa nini wengine hawapendi kushirikiana na wenzao, tofauti na wanapokuwa kwenye kwaya zao binafsi parokiani, kwenye mashirikisho pengine ya parokia zao. Lakini tofauti na hilo, kwenye shirikisho la jimbo kidogo mahudhurio yanakuwa hafifu sana. Kwa hiyo hiyo naona ni changamoto mojawapo ambayo tunakutana nayo sisi kama viongozi.
Asante sana, tutarudi tena kuendelea na changamoto hiyo. Ni moja kati ya changamoto ambazo mnakutana nazo kama waimbaji, na ambaye ametujuza changamoto hiyo ya mahudhurio basi ni mweka hazina wa kwaya wa utume wa uimbaji Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, na akiwakilisha basi baadhi ya wanakwaya na viongozi pia wa kwaya hizo ambazo nimesema ni kwa shirikisho, na uzuri ametutajia kwamba walau ni 270. Maana tukipiga hesabu kila kwaya kama ina watu 30 kwa 270, kwa kweli maana yake hata kanisani pale pasingetosha. Lakini kama changamoto kubwa ni mahudhurio, kweli hiyo inatupa mashaka na wasiwasi. Kumbe basi kuna haja ya kukumbushana ya kwamba uimbaji unahitaji vitu viwili, imani na matendo. Kama kila mwimbaji atatimiza wajibu wake, basi kwa hakika mbinguni itakuwa ni sebule yao. Ndio leo tunapomkumbuka Mtakatifu Cecilia, somo wa waimbaji. Na kwa namna ya kipekee basi tuna nafasi hiyo ya kushirikishana tone hili la upendo kupitia ujumbe mfupi kwenye namba 0735 787820. Muhimu tuambie nani kutokea wapi, ujumbe wako ni upi hasa kwa wageni walioko studioni, na pia kuhusiana na somo huyo wa waimbaji. Karibu tutumie ujumbe wako mfupi kwa namba 0735 787820 ikiwa utakuwa na swali, utakuwa na pongezi ama na lolote ambalo ungependa kuwashirikisha hawa waimbaji. Kama ungehitaji pia hata kutungiwa wimbo, unaweza ukawapata, si ndio jamani walimu? Yani hapa unabidi tunamchongea mtu makusudi afu akikataa watu wasikie hapa. Basi tukukaribisha sana, tunao ugeni hapa. Tunaye Mwalimu Ludovick Chogwe ambaye ni mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Tunaye makamu mwenyekiti ama mwalimu kiongozi Mwalimu Laurian Walter Nyoni. Tunaye mweka hazina ambaye ni Catherine Mazengo. Wako hapa kwa ajili ya kukushirikisha tone hili la upendo, na kabla ya mapumziko mafupi tulipata nafasi ya kusikia changamoto kubwa ambayo inakumba kwaya nyingi, lakini hasa kwa waimbaji kwa sasa, kwa sababu wana jambo kubwa ambalo linapelekea kukutanika pamoja kama jimbo, kama waimbaji. Changamoto kubwa hasa ni mahudhurio, na kama ambavyo ilitoka kuelezwa na mweka hazina, ameeleza mahudhurio ni changamoto. Tukiendelea mbele, kwa niaba ya wageni wangu, naitwa Dada wa Upendo Simba ukiniita Rose mwana wa James Mjukuu akipeleka. Nije kwako Mwalimu Nyoni, mwalimu kiongozi. Mweka hazina ametueleza ya kwamba changamoto kubwa ni mahudhurio. Pengine kwako kama mwalimu unakutana na changamoto gani hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Hizo changamoto zinategemeana. Yaani changamoto moja inaleta athari kwa upande mwingine.
Ndio.
Kwa mfano sasa ile amezungumzia swala la mahudhurio. Mahudhurio sasa yanaathiri zoezi zima kwa ujumla. Maana hapa tunazungumzia maandalizi, si ndio?
Ndio.
Maandalizi ya siku hiyo kwa wanakwaya ambao wanafanya mazoezi ambayo kutakuwa na misa ya wanakwakata jimbo. Sasa kwenye mahudhurio kama leo wanakuja watu hawa watafundishwa. Alafu siku inayofuata wanakuja watu wengine wapya. Kwa hiyo mwalimu haendelei mbele, anaanza kuwafundisha wale kitu alichokufundisha nani mara ya mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kwa mtindo huo kiasi kwamba sasa yale malengo ambayo walimu wamejiwekea yanakuwa basi hayafiki. Kwamba labda pengine katika ndani ya mazoezi ya siku mbili tutakuwa tumejifunza nyimbo 5 kwa mfano. Basi tunajikuta tumejifunza nyimbo 3 kwa sababu tunakuwa tunafanya tunarudia rudia kutokana na mahudhurio kuwa Ya kutoridhisha. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho kinaathiri mazoezi kwa ujumla.
Sawa, nije kwako mwenyekiti. Changamoto mahudhurio maana yake inaathiri pia utendaji wa walimu. Kama mwenyekiti, umefanya jitihada gani kuhakikisha ya kwamba changamoto hii kwanza inakomeshwa, lakini pili mnafikia malengo ambayo mmejiwekea hasa ya kukutanika pamoja kama waimbaji?
Asante ndugu mtangazaji. Unajua kwa jambo letu hili tunafanya kwa jimbo zima. Kwa sisi ni sehemu ya watu wachache tulikuwa tunakutanika, kwa maana hizi dekania mbili ya Paulo wa Msalaba na dekania ya Petro Mtume kufanya mazoezi kwa pamoja, kwa maana ya kuwafanya watu wengine wote kuonyesha shamla shamla na jambo linaloenda kufanyika.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto zilikuwa zina sababu pia. Baadhi unakuta walikuwa na shughuli za vipaimara na nini. Kwa hiyo wakati shughuli hizi zinaendelea, wengine wanajiandaa na misa za upadirisho kwenye parokia zao. Kwa hiyo wanapoendelea kutoa taarifa na hiyo kwenye mazoezi, yani hata kama ukiomba ruhusa, unajua kwenye mazoezi pengo linabaki kama pengo, uwajibikaji ule, kwa sababu inawezekana huko pia alipo anaweza kaa hafanyi hicho ambacho nyinyi mnaendelea kukifanya hapa.
Lilivyo.
Kwa hiyo bahati nzuri tulikuwa tunapokea udhuru wa wanakwaya na kwaya nyingi kutoka kwenye parokia mbalimbali kutokana na changamoto kadhaa ambazo zinaendelea kwenye parokia zao. Lakini yote katika yote, misa ya tarehe 25 ni misa ya waimbaji wote. Kwa hiyo sio waliofanya zoezi, ya waimbaji wote, hata ndugu mtangazaji Rozi na wakina Ndani Rugunya, njoni wote, nyie wote ni waimbaji.
Wote.
Njoni tumwimbie Mungu sasa na sisi kusherehekea sikukuu ya huyu Mama Cecilia ambaye ni somo wa waimbaji wote. Lakini pia kwenye dekania nyingine walikuwa wanaendelea kufanya mazoezi kwa kwaya moja moja. Tunazo dekania 9 na nadhani Baba Askofu ametengeneza dekania mpya ya 10 hivi karibuni. Kwa hiyo bahati nzuri hiyo ilikuwa inafanya mazoezi kama sehemu ya hizi dekania mbili.
Ndio.
Bado haija nani. Lakini baadhi ya parokia kule ukienda Bahi, Kigwe, Chikopelo kule, Mloa, Mpwayungu, Manda, Mtela, Ihumwa kule, Kongwa, Mpwapwa, tunawasiliana wote wanaendelea, Itiso, Veyula, Msisi, Haneti, wote tunawasiliana, wanaendelea na mazoezi ya kwaya moja moja kutokana na jiografia ilivyo. Nia, kwa sababu tulichofanya mwalimu baada ya kuandaa ratiba tulizisambaza kwa walimu wengi walioko kwenye hizo parokia na kwaya na dekania. Kwa hiyo wanaendelea na mazoezi. Yamekuwa mazuri kwa kiasi gani ni jambo ambalo tutakuja kulipima siku ya mwisho tukikutana. Lakini nia hapa ni kuwafanya waimbaji wote waione thamani ya sikukuu ya Mtakatifu Cecilia, lakini pia tuungane katika umoja wetu bila kujali wanani anajua nyimbo nyingi kiasi gani na kwa mtindo upi, kwa sababu tunachoamini wakijifundisha watu Itiso na aliyejifundisha Mloa, ukifika hapa wakati mwingine unaanza kuwasikiliza unaweza kugundua tofauti, na hiyo inategemeana walimu amesomaje nota wakati huo, alikuwa kwenye mazingira yapi. Wakati mwingine mwalimu unaenda umechoka, una changamoto zako, unashangaa baadhi ya nota hazijaenda sawa. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi hata hapa tukisema tu sasa na tulete wimbo ule ambao ni common kabisa, ule zile za zilizopo kwenye TP au NZ, tukasema sasa na tuimbe toa ndugu, utasikia huyu anaimba toa ndugu, nyingine huyu ataimba toa ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo hayo yanaendelea kuwepo siku hadi siku, lakini cha msingi mimi kwa kweli waimbaji popote walipo jimbo kuu la Dodoma ni wasihi sana na kuwasisitiza tarehe 25 ya mwezi wa 11 Jumamosi kuanzia saa 3 ile asubuhi tukutane pale kanisa kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba kwa ajili ya kufanya sasa muda mchache tujiandae na tuweze kuendelea na misa yetu ya kumwenzi Mtakatifu Cecilia ambaye ni somo, mwombezi na kwa kweli rafiki yetu sisi kama mama wa waimbaji wote.
Kwa sababu umetuibia siri kidogo, japo nilikuwa sijauliza swali hilo, umetudokeza, natamani uanzie hapo hapo.
Naam.
Wazo hili la kukutanika pamoja kama waimbaji kijimbo limetokea wapi hasa?
Wazo hili lipo kwenye katiba yetu ya UKWAKATA kwamba Cecilia kama nilivyosikia historia yake, yeye kimsingi alikuwa mwimbaji. Unaona katika magumu, wakati familia na ndugu wengine wanasherehekea yeye kwenda kuolewa, yeye alikuwa anasherehekea kumuomba Mungu na malaika waendelee kumlinda ili aendelee kubaki katika usafi wa moyo, katika ubikira wake. Na ndiyo baada ya baraza la maaskofu kuandaa katiba ya UKWAKATA, basi waliamua kumweka Mtakatifu Cecilia awe somo na mwombezi wa waimbaji wote. Wapo watakatifu wengi ambao ni waimbaji, Lakini kwa kweli kwa namna kubwa na iliyo nzuri, mababa waliona Mtakatifu Cecilia awe ndo somo wetu. Sasa ukiangalia kwenye kalenda ya liturujia, tarehe kama ya leo tarehe 22 mwezi wa 11 ndiyo sikukuu ya Mtakatifu Cecilia mwenyewe, kumbukumbu. Sasa kwa siku ya leo kama kamati tendaji sasa ya jimbo, ukichukulia wenzetu wapo, hayupo hapa katibu na katibu msaidizi ambao wana changamoto za kifamilia, tulikaa lakini kupitia tukaona tufanyeje. Sikukuu ya leo tuliamua tuiache ili kwaya moja moja zenye majina ya Mtakatifu Cecilia ziadhimishe. Lakini basi tukaangalia tukaona kwamba siku mbili tatu zitakazofuata na sisi sasa kama jimbo tuje tuadhimishe kwa pamoja, lakini pia kwa kuangalia kalenda ya mababa, kwa sababu mwisho wa yote lazima baba askofu aje aongoze hiyo misa. Je, ratiba yake ilikuwa inaangukia wapi? Au kama atatuma ataachia waandamizi wake, basi tulikuwa tunaangalia hizo ratiba, na ratiba yetu tukapangiwa na kanisa lazima iwe tarehe 25, na sisi tukaona ni nzuri na inapendeza tufunge mwaka kwa mtindo kama huo wa kanisa.
Sawa, hongereni sana kwa wazo hilo. Na pengine sasa, mbali na changamoto ya mahudhurio, wewe kama mwenyekiti, kitu gani ambacho unaamini ya kwamba hapa tumefanikiwa na kwa kweli siku hiyo itafana sana?
Maandiko yanasema wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu nipo katikati yao. Kwa mimi ninaamini kwa idadi hii ya wanakwaya ambao tunawaona wachache kwa namba lakini ni wengi, ninaamini Mungu yupo katikati yetu anasikia. Lakini niendelee tu kuwasihi na kuwasisitiza kwamba mimi naamini wanakwaya tupo wengi na watakuja wanakwaya wengi, kwa sababu waimbaji wote tupo na kila kupitia Radio Mwangaza nadhani wanaendelea kutusikia. Na ipo mipango ambayo tumepanga kama halmashauri kuu ya UKWAKATA jimbo, tulikaa kikao tarehe 28 mwezi wa 10, tukafanya makubaliano na namna nzuri ya kuhamasishana. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, dekania nyingine wameondoka na wenyewe wanaendelea kuhamasishana huko. Kwa siku hiyo utaona watu kutoka kila pande ya jimbo letu watakuja, hata kama sio kwa wingi wa wanakwaya wote kutokana na nauli na nini, lakini kwa uwakilishi wa kila kwaya watu 5, 6, 7, 8, 10 itatosha. Kwa hiyo mimi ninaamini ukija ndugu mtangazaji tarehe 25 utakuta kanisa la Mtakatifu Paulo Msalaba limejaa waimbaji. Limejaa waimbaji. Ingawa pia kupitia Radio Mwangaza nipende kuwakumbusha wenzetu wote, waamini wote wa vyama vingine vya kitume, Moyo Mtakatifu wa Yesu, mama zetu wa WATA, vijana wa Katoliki ingawa wanajiandaa na sikukuu ya Kristo Mfalme, lakini pia wanaume UWAKA, Radio Maria, Karismatiki na waamini wote wenye mapenzi mema ambao kwa kweli wanawiwa na watapata nafasi siku hiyo, tunawakaribisha sana kwenye sikukuu hiyo kwa ajili ya kuja kumwenzi mama yetu na somo wetu Mtakatifu Cecilia.
Asante sana, nirudi kwako Mwalimu Nyoni. Mbali na hayo yote, pengine sasa tushirikishe utaratibu mzima wa siku hiyo utakuwaje hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Utaratibu mzima kwa kweli, kwa sababu tunaanza, unajua.
Ndio.
Unajua kuna tunajifunza sasa hivi dunia ni kijiji, lakini kwa maeneo mengine nao wenzetu wameenda mbali sana. Japo kwa sio maeneo yote. Walianza kujiandaa. Kuna wengine wameanza na makongamano, wameanza na semina. Yani wameadhimisha sherehe kwa mambo, sio kwa kufanya misa peke yake, hapana. Kwa mfano kuna mahali wameanza kufanya semina. Baada ya kufanya semina wanakuja kufanya misa. Baada ya kufanya misa wanafanya tamasha. Unaona, na hela uimbaji.
La uimbaji.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo yote ni kwa ajili ya kumwenzi Mtakatifu Cecilia. Lakini sisi kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo bado tulikuwa hatujaweka mambo yetu sawa sawa. Nadhani ndio tunaanza. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho tutakifanya itakuwa ni cha kwanza kabisa ambacho kama mwenyekiti amesema wakutanapo. Tunataka kwanza tuiweke hiyo dhana vizuri ya kujenga umoja wetu kama wanakwaya. Kwa hiyo ile misa ya pamoja nadhani ndio kitakuwa kitu kikubwa zaidi ambacho tutakuwa tumekifanya.
Ndio.
Misa ya pamoja ambayo itajumuisha wanakwakata wote, kwa hiyo watakaoweza kupata nafasi kutoka sehemu zote za jimbo kuu la Dodoma. Nafikiri baada ya misa basi kutakuwa na kufahamiana, ndio kitu ambacho tutapata faida nyingine. Basi nafikiri kwa kuanzia kwa mwaka huu tutaenda kwa mtindo huo. Lakini nadhani kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda huko mbele basi tutaangalia namna ya kuongeza matukio mengine ili basi kuifanya hii siku iweze kufana zaidi.
Sawa, kubwa zaidi kukutanika pamoja, lakini pili kufahamiana.
Naam.
Maana yake hapo lengo hasa ni kutengeneza mahusiano mazuri baina ya waimbaji wote.
Ndio.
Kumekuwako na changamoto kubwa hasa kwenye kwaya Tukiachana na kwaya moja moja ya waimbaji mmoja moja, kitendo kinachoitwa kukutanika kama shirikisho, wengine utafsiri kama vita. Yaani kukutanisha kwaya A na B wakae pamoja alafu waimbe ni mtihani. Na kumekuwa na tabia waimbaji kujipanga. Yaani kwa mfano mimi naimba kwaya ya Mungurumo wa Sifa, Nemes anaimba kwaya ya Morning Extra, tuseme labda Mwalimu Chogwe pale anaimba kwaya ya GTS, tukija dada Kathy hapa anaimba kwaya ya Evening Jam. Kitendo cha kutufanya sisi tukutanike pamoja tukae, mimi nitataka wale wote ninaoimba nao nikae nao. Sitaki kuchanganyika na Mwalimu Chogwe, sitaki kuchanganyika na mtu mwingine ambaye sitoki naye sehemu moja. Hiyo kwa sasa haijaonekana huko.
Tunajitahidi kwanza, tumejitahidi sana kuondoa hiyo dhana. Hata tunapokuwa kwenye mazoezi, tuna discourage, yani tunakatisha tamaa kukaa kiundugu ndugu, yani kikwaya kwaya, kwamba akifika pale kila mmoja anaweza kukaa popote pale na yeyote anayemuona anajua kabisa kwamba huyu ni mwanakwaya, ni mwana utume, ni mwana UKWAKATA. Na ndio maana na pia labda pia nitumie fursa hii kuwakumbusha wanakwaya hata na viongozi wengine, tumeambiwa tuwakumbushe. Unajua zamani watu wanakuwa na mtazamo hasi na mashirikisho. Ukisema tu kwenye shirikisho sijui yani inakuwa kwaje. Kwa sasa hivi tangu kuundwa kwa katiba hii na kwaya imeshafahamika kama chama cha kitume, kwanza ifahamike kabisa, tunaambiwa mara kwa mara, tunakumbushwa hili neno la shirikisho inabidi liondolewe kabisa, lisiwepo. Halipaswi kuwepo. Yaani halipaswi kutumika kwa mujibu wa katiba yetu hakuna neno shirikisho. Kwa sababu shirikisho maana yake ni kwamba kwaya zimeamua kushirikiana, yani kwaya zimeshirikiana, zimetengeneza kitu kimoja, imekuwa shirikisho.
Kimoja.
Sasa hivi hatupo kwenye shirikisho. Kwamba sasa hivi kwamba kila mwanakwaya anahesabika kama ni mwana UKWAKATA. Kwa hiyo ndio maana ukienda kwamba parokia ya Kizota wakiamua kuimba pamoja kwaya zote, haitwi tena kwamba hii ni kwaya ya shirikisho Kizota, hapana. Inaitwa ni UKWAKATA parokia ya Kizota. Kwa hiyo sasa hivi sisi hapa tupo kwenye UKWAKATA ngazi ya jimbo. Hatufanyi shirikisho tena. Shirikisho kwanza ina maana ndio inaita hizo dhana za sisi tumetengeneza shirikisho kwa sababu tumekutana sisi kwaya ya Mtakatifu Yohane, tumekutana na kwaya ya Mtakatifu Agustino, tumetengeneza shirikisho. Lakini sisi ni mmoja, mwanakwaya mmoja anahesabika kama ni mwana UKWAKATA, tumekutana wana UKWAKATA.
UKWAKATA.
Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema kwamba tumeziunganisha kwaya alafu tutengeneza kwaya moja, hiyo haipo. Kwa hiyo kwa kuondoa dhana hiyo kwanza, na hata kwenye tunavyozidi kuzitaja, kwa mfano hili neno tumeambiwa kwamba liendelee, japokuwa limezoeleka sana, liendelee kufa taratibu. Tuache kutumia neno shirikisho, tutumie tu UKWAKATA parokia, UKWAKATA dekania, UKWAKATA jimbo, tunatumia hivyo.
Shirikisho.
Kwa hiyo sisi pale tunakutanika sasa kama wana UKWAKATA, kila mmoja ni mwanautume, anakaa popote pale, hachagui mtu wa kukaa naye.
Asante. Changamoto kubwa kwa kina mama huwa inaenda malalamiko. Leo nitadili sana na dada yangu hapo. Kina mama kumekuwa na vitu vingi. Mara nyingi unaona kina baba hawanaga shida. Anaweza akatoka huko alikotoka akasimama popote anayemkuta na msalimia, wanaendelea na uimbaji. Kina mama tuna ile ya kwamba natamani nikae na mtu ambaye nimezoeana naye. Pengine kwa mfano nimetoka naye, maana yake huyu tunasema atanisukuma sukuma na mimi kuimba kama ambavyo nimezoea. Mwingine tutasema mimi sitaki kukaa na huyu, simfahamu. Kwenu hiyo kina mama mnaionaje? Ipo ama haipo? Na kama ipo, jitihada gani mmefanya hasa kwako, kwa sababu ni kiongozi, ili kuhakikisha ya kwamba haijitokezi, haiendelei kama ipo na inapotea kabisa, ili kuhakikisha pia gurudumu hili linazidi kusonga mbele?
Asante sana ndugu mtangazaji. Binafsi jambo hili huwa silipendelei sana, ingawa lipo baadhi ya maeneo, lakini mimi huwa silipendi kwa sababu unajua tunapokutanika wanaukwakata kama alivyosema mwalimu kwa pamoja tofauti tofauti, yani jua kwamba unaenda kujifunza kitu. Sasa kama wewe hutaki kujifunza, utataka siku zote tu mimi niwe karibu na Rozi, je, unajifunza nini mkikutana na wengine? Kwa hiyo huna kitu kipya unachokipata.
Huna kitu kipya unachokipata.
Ina maana kama ni sauti ni zile zile, kama ni uimbaji ni ule ule. Kwa hiyo unakuwa hupati kitu chochote, mtabakia kama mlivyo. Hata mkitoka pale mnabaki kama mlivyo. Lakini unapochanganyika na wenzio, ukatamani kukaa na mtu ambaye hukutani naye, huimbi naye siku zote, ili ujifunze kitu kingine, mimi naona ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo natamani watu wote wabadilike, waondoe hii dhana Ya kwamba tukikaa pengine pamoja ndo sauti zitatoka nzuri kama tulivyozoea kuimba kwenye kwaya zetu. Tunakuwa hatuna kitu kipya. Kwa hiyo mimi niombe sana, kama ulivyosema, sisi kina mama tubadilike. Unaposikia kuna mazoezi ya UKWAKATA ya pamoja, yani waimbaji wote, jaribu kukaa na mtu ambaye hujazoea kukaa naye ili uweze kujifunza kitu kutoka kwake. Na kwa sababu tunao walimu ambao wanatufundisha, sio pale tunafundishwa tu kuimba tutoe maneno, lakini pia naamini walimu huwa wanatusikiliza. Na hata mnapokosea huwa wanatumia muda mwingi sana kuwarekebisha ili muende mfate zile nota.
Waende pamoja.
Kwa hiyo hata ukikaa na mwingine, lazima kama mwalimu amewarekebisha vizuri, basi zile sauti zitatoka pamoja na zitafanana. Kwa hiyo mi niombe kwamba tuache huo ubinafsi, tujitahidi kujifunza zaidi kutoka kwa watu wengine ili upate kitu kingine kipi na utume uweze kuendelea.
Asante. Hapo hapo tubaki kwako. Wewe ndiye mtunza mali zetu, mtunza siku hizi watu wa mtaani wanasema maokoto ya shirikisho life jamani, mdomo wangu wote usije ukaniponza.
Maokota.
UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Pengine mpaka sasa kama wana UKWAKATA mmefikia wapi kwenye pesa? Yaani namaanisha kwamba mnafanya vitu gani kuhakikisha kwamba mnakuwa na mfuko ambao unaendeleza utume huu wa uimbaji?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kuanzia, unajua kitu chochote kina mwanzo.
Ndio.
Sisi kama sisi tuna mipango mingi ambayo tunaibuni kama viongozi ili tuweze baadaye kusimama na kujitegemea, kwa sababu hakuna chama ama utume ambao hauna mahitaji. Hata tumekuja hapa Radio Mwangaza kufanya kipindi, tunawakilisha wenzetu.
Ni kweli.
Kuna nauli zimetumika kufika hapa, sio tu kwamba tume nani, kuna nauli.
Ndio.
Lakini wakati mwingine tunaalikwa pengine dekania labda ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mpwapwa, unaendaje wewe kama kiongozi? Wakati mwingine umealikwa kwenye mkutano wa UKWAKATA Iringa, unaendaje kama kiongozi? Kwa hiyo tunahitaji tuwe na mfuko na tunahitaji tuwe na vyanzo vya mapato. Sasa kwa kuanzia, sisi kama viongozi tulibuni walau kila kwaya katika jimbo letu iwe na ada kiasi kidogo tu ituchangie ili tutunishe mfuko. Tukishapata ule mfuko, basi tunaweza tukaanzisha mradi ambao utasaidia uinjilishaji na kazi ya Mungu iweze kufanya nini?
Kusonga mbele.
Kusonga mbele. Kwa hiyo kwa kupitia nafasi hii nitoe wito kwa viongozi wa kwaya zote ambao wanatusikiliza. Tumekuwa tukitumia njia nyingi sana kuhamasisha kwamba ile michango ambayo tumekubaliana kama wana UKWAKATA, basi tunaomba waitoe kwa wakati, kwa sababu majukumu tunayo mengi.
Mengi.
Tunayo mengi sana. Tunahitaji kuchangia michango ya rambirambi, wenzetu wakifiwa taifa, kama hivyo nilivyosema, kuna ziara za kutembea hapa na pale, lakini kuna michango ya kijimbo, na sasa hivi pia tuna jukumu la kuchangia ujenzi wa ofisi za jimbo kama UKWAKATA. Kwa hiyo niombe kupitia kipindi hiki wana UKWAKATA wote wanaotusikiliza basi watuunge mkono katika ile michango ambayo tumewaomba kwa kwaya moja moja waifikishe. Tunayo akaunti yetu Mkombozi, lakini pia unaweza kuwasiliana pia kwa namba za simu za viongozi ukapata maelekezo kama eneo ulipo hakuna access ya benki ya Mkombozi. Kwa hiyo nitoe wito tu watusaidie kupata ile michango ili ile mipango ya kuwa na mradi wa UKWAKATA sisi kama viongozi tuweze kuifikia, lakini pia tuweze kutimiza wajibu wetu tukiwa na amani, kwa sababu hakuna utume ambao hauhitaji kuwezeshwa. Kila jambo linahitaji kuwezeshwa. Kwa hiyo tuombe sana watuelewe na watuunge mkono.
Tokea mmeanza kuna matumaini walau mmeyapata kwamba watu wanashiriki kikamilifu katika kutoa michango?
Ziko baadhi ya kwaya ambazo naamini zinaelewa vizuri sana na zinatuunga mkono, lakini basi kwa wengine bado kidogo. Nadhani wanaendelea kujikusanya. Tuna imani kwamba watatuwezesha na wenyewe, ila tu tuendelee kusisitiza kwamba tuwe na umoja, wana UKWAKATA tuwe na umoja ili basi kazi yetu iweze kusonga mbele.
Hivi kwa mfano mimi leo ikitokea ninafunga ndoa nikasema natamani ndoa yangu mimi iimbwe na UKWAKATA jimbo, inawezekana?
Inawezekana kabisa.
Gharama zikoje ama hiyo itakuwa ni makubaliano kwa wakati huo?
Kwa uzoefu nilionao mimi naamini kwamba hata kwenye kwaya zetu, kwa mfano moja moja, inapotokea mwana UKWAKATA mwenzenu anafunga ndoa, kwa kweli huwa tunaimba free. Hatuchaji kitu chochote.
Isipokuwa pengine labda kama unatuhitaji, una huko kiwanja cha ndege, unataka tuje pale, pengine unaweza ukatuwezesha kidogo nauli, lakini naamini kwa sababu tunafanya kwa upendo, mimi naamini kila mtu atakuja tu kwa kujitolea, tunakuja kumsherekea mwenzetu na tunaondoka. Kwa hiyo hilo linawezekana. Tunakaribisha sana na tunapenda hivyo, ndo tunaendelea kujenga umoja.
Kumbe sina haja ya kupata pressure Nemes. Hebu fanya na wewe uoe jamani, mwana UKWAKATA tukuimbie. Tuko tayari sisi kuja kukuimbia bure kabisa. Ushaona kama Sawa, tukiwa tunaelekea elekea ukingoni, nirudi kwako mwenyekiti. Pengine tulizungumza kwa haraka haraka lile jambo letu, natamani utushirikishe vizuri.
Naam.
Sherehe ama siku ya somo Mtakatifu Cecilia ni tarehe 22 ya mwezi wa 11. Kwa nini imesogezwa mbele kufikia hiyo tarehe 25?
Asante ndugu mtangazaji, kama nilivyosema awali, kusogea kwa tarehe